Hakika wanawake ni jeshi kubwa. Ladies Food of Mind imeshibisha bongo za wanawake kibiashara, thamani katika jamii, nguzo katika familia, kujitambua, uwezo wa kifikra na mambo mengine mengi. Jacqueline Wolper, Salome Collection, Aunty Sadaka na wengine wengi waliwasuka wanawake kuhakikisha wanaongeza maarifa katika nyanja mbalimbali. Niseme nini kingine? Mwanamke shupavu anayefahamika zaidi kama Baby Rush ameongoza kundi la wanawake kuhakikisha wanaimarika kiafya, kiakili na mambo mengine mengi. Surprise ya msanii kutoka Tanzania Malo imefanya wanawake wazidi kuburudika zaidi. Kwa wewe mwanamke ambaye kwa bahati mbaya hakupata nafasi ya kuhudhuria katika tamasha hilo, haya hapa ni baadhi ya matukio yaliyoendelea katika tamasha la Ladies Food of Mind. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, hii ni Ngasa TV.
Ni katika nyakati tofauti mwanamke anapambana kuhudumia familia, kutafuta chochote kitu ili watoto tu wapate hata mlo mmoja wa siku. Ni wazi kuwa wanaume wamekuwa wakitoroka majukumu yao ndani ya familia, na hii inapelekea mama kupambania watoto kwa nguvu zake zote ili tu watoto wapate mlo na waione kesho yao. Ndugu mgeni rasmi, ndipo wazo la Ladies Food of Mind likazaliwa kwa dhima ya kusaidia wanawake wafanyabiashara kutambulika na kuinua wenye mitaji midogo, ikiwemo kuwapatia mitaji wasiokuwa nayo, lakini wakiwa na nia ya dhati ya kufanya biashara na kujikomboa kiuchumi kwake, familia, jamii na hata taifa kwa ujumla.
Ulipokuja mkopo wa Mama Samia Suluhu ilikuwa ni milioni 40, tukapewa milioni 38. Pale ndo nilipopata sasa nguvu ya kusema kwamba naanza kuwa na product zangu, sababu nilikuwa naogopa kuchukua ile hela benki, lakini pia nilikuwa naogopa kuchukua hela za vitenge. Kwa hiyo nikapata ule mkopo wangu, nikaenda Kariakoo. Kumbuka hapo hii bado haijaja, ila tumeshaiongelea na iko tayari kiwandani inatengenezwa.
Mwanadamu, Mungu amempa nafasi na amempa nguvu ya kutoa, nguvu ya kufanyia wengine. Kinapita mikononi mwake kwa sababu anaamini kuna baraka Mungu anazipitisha kwake ziende kwa mwingine. Kwa wewe ambaye Mungu amekupa hii baraka, baraka ya kuwa selfless, naomba nikutahadharishe kama nilivyokutahadharisha usibweteke. Naomba nikuambie usiwe stupidly selfless. Usitoe mpaka ukapitiliza. Usitoe ambacho hauna. Usitoe kujipendekeza. Usitoe kununua nafasi yako ndani ya watu. Ukishajiona una nguvu ya kujipendekeza kwa mtu, ndani yako kunaugua.
Pamoja kwanza wadogo zangu, na naona wengi ni wadogo zangu ingawa wengine tuko kimoja. Kwanza hongereni sana, wengi mmeanza biashara kwenye muda ambao kuna kitu kinaitwa mitandao. Sisi by that time tunaanza hakukuwa na Instagram. Kwa hiyo jiulize kwamba yule mtu aliyepambana, kuna baadhi ya watu wakamjua wakamsapoti bila Instagram. Sio kitu cha mchezo eti. Sawa. Kwa hiyo nyinyi ambao mpo hapo sasa hivi kwamba sasa hivi mnapambana kwa kuona kwamba kuna Instagram, kuna mtandao, Kuna TikTok, kuna nini. Hiyo nafasi ni ya kwenu na una uwezo wa kutoka kufika popote unapotaka, kwa sababu